Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin, salawatullahi wa salamuhu ya habibal amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharafil azimi wa ba'd. As'alu llaha kama jama'ana an yajma'ana fi jannati firdaus wa riyadillah. La ilaha illa Allah ufni biha umri, la ilaha illa Allah wadkhulu biha qabri, la ilaha illa Allah yughfaru biha dhanbi, la ilaha illa Allah alqa biha rabbi. Allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjudu wa ilayka nas'a wa nahmid, narju rahmataka wa nakhsha 'adhabaka inna 'adhabaka aljidda bil kuffari mulhiq. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna min adh-dhalimin faghfir lana dhunubana fa innaka antal ghafurur rahim. Usikum wa nafsi bitaqwallah, ittaqullaha wattabi'u sunnata nabiyikum wa'lamu anna al-fawza lilmuttaqin wa man lam yalbath thiyaban min at-tuqa taqallaba 'uryanan walau kana kasiyan wa khayru libathi al-mar'i ta'atu rabbih wa la khayra fi man kana fillahi 'asiya. Mtume sallallahu alayhi wasallam lamma nama fi naumihi, alipolala katika usingizi wake, raa fi naumihi ru'yatan ajiba, ikamjia ndoto yenye kumstajabisha katika usingizi wake. Waqala alhabib, na Mtume anasema arru'yata an-nubuwata haqqun warru'ya an-nubuwata wahyun, ndoto za mitume ni kweli, ama ndoto za mitume ni wahyi. Kwa hiyo mtume hawezi kuja shaitani lainina katika usingizi wake akaja akamwotesha, bali Mtume sallallahu alayhi wasallama siku moja, kwa kuonesha kwamba ndoto za mitume ni ukweli, jaa Abbas ibn Abdul Muttalib radhiyallahu anhu ila rasulillah, alikuja Abbas kwa Mtume, rehma na amani zimshukie juu yake. Faqala Abbas li rasulillah, alipofika Abbas akamwambia, ya Rasulallah, raaitu fil manami ka anna al-ardhi tuqla au tunza bihibalin shidadin turfa ila samawat, nimeiona ardhi inabebwa kwa makamba mazito inapelekwa zake mbinguni. Madha taqulu hadhihi ru'ya ya Rasulallah, ndoto hii inazungumza nini? Faqala alhabibu li Abbas, Mtume akamjibu Abbas akamwambia, inna dhaka maqrabata wafata ibnu akhik, kwa hakika ya hayo yamekaribia mauti ya mwana wa nduguyo. Kwa hiyo ru'yata nabiyu haqqun au ru'yata nubuwata wahyun, ndoto za mitume huwa ni za kweli, ama ndoto za mitume huwa ni wahyi ambao unakuja kwa ajili ya kuwafundisha jambo, kuwaonya jambo, kuwaonesha kitu au kuwapa mafundisho ya kitu ili waweze kukifikisha kitu kile katika society. Wama raa Rasulullahi fi naumihi, sasa mtume aliota nini katika usingizi wake au alikiona nini katika usingizi wake? Annaha au anna Rasulallah raa fi naumihi yuhajiru ihda min thalathi biladin, ameota Mtume sallallahu alayhi wasallama akiwa anafanya hijra ya kuhama mji wa Makkata Mubaraka, anakwenda katika mmoja miongoni mwa miji mitatu. Hiya ru'yat allati raa Rasulullahi fi naumihi, hii ndo ndoto ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam ameiota katika usingizi wake.
Wa qabla dhalik, na kabla ya hapo, jaa Jibrilu fi naumihi, katika huu usingizi wake alikuja Jibril. Faarshada ila rasulillah, akampa mwongozo Mtume sallallahu alayhi wasallam Jibril, yani Jibril akampa mwongozo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Faqala Jibrilu lirasulillah, Jibril alimwambia Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, ya Muhammad hajir ma'aka wa ma'a ashabika ila biladi ihda min thalathi bilad, tunakutaka uhame Muhammad kutoka katika ardhi hii ya Makka kwenda katika ardhi moja miongoni mwa ardhi tatu, na ardhi zenyewe ni Kinasrin, hiyo ilikuwa ni ardhi ya kwanza. Sham, Syria, ilikuwa ni ardhi ya pili. Wa Madinata Yathrib, na katika ardhi ya Yathrib. Yani miji mitatu, Muhammad achague mmoja miongoni mwa miji hii aende akahamie huko, Kinasrin, Syria au aende zake Yathrib. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam lilikuwa ni swali zito sana, na alikuwa anahitaji apate jibu lake, kwa sababu akikukumbuka kule Syria kule wakati alipokuwa na umri wa miaka 12, wakati amekwenda zake na babu yake na ammi yake Syria, akakutana na mchungaji Bahira. Faarafa albahira annahu sayati au anna Muhammadan qad yakunu alayhi sha'nun. Huyu Bahira baada ya kumtizama katika umri wa miaka 12 akiwa mtume yunjiani anakwenda zake Syria, hapa Basra alikutana na huyu Bahira, akamuona Bahira kwamba huyu ni mtoto atakayekuja kuwa na jambo baadaye. Faqala albahir liammihi, ikawa Bahira akaenda kumfuata ammi yake, faqala lahu, kisha akamwambia ibnu man hadha, huyu ni mtoto wa nani? Faqala ammu rasulillahi huwa ibni, ammi yake mtume akasema huyu ni mtoto wangu. Faqala albahira kadhabta, umesema uongo. Anni a'lamu hadha alghulam yatiman, umesema uongo ewe bwana unenijibu huyu ni mtoto wako, mimi nafahamu huyu mtoto bila shaka atakuwa ni yatima. Faqala ammu rasulillah huwa ibnu akhi, huyo ni mtoto wa kaka yangu Abdullah. Akamwambia Bahira ammi yake mtume, la tadkhulu fil biladi sham, wallahi anna unasan, hakika ya watu katika ardhi ya Sham, idha araftuhu, watakapokuja kumjua huyo, kaanni ariftuhu, kama mimi nilivyomfahamu, sayaktuluna, watakuja kumuua Muhammad, kwa sababu ana jambo baadaye litakuja kutokea kwake. Kwa hiyo ammi yake mtume akarudi zake naye Makka, hakuingia naye Siria, kwa sababu alijua kwamba Siria, kwa maelezo ya Bahira, mtume akiingia anaweza akaenda akapigwa vita na akafa. Kwa hiyo mtume anakumbuka vizuri kwamba kule Sham kuna watu wanaweza akaenda akampiga vita na wakamuua kama walivyompiga vita, wakampiga kwa mawe watu wa Taif. Kwa hiyo Rasulullah akaukataa mji wa Syria au Sham kwenda kuhamia, ingawa ilikuwa ni capital city katika wakati huo, ni mji ambao unatumika kibiashara zaidi. Akiutizama mji wa Kinasrin hana ugeni vizuri au hana uwenyeji sana katika ardhi ya Kinasrin. Kwa hiyo Habibul Mustafa Kinasrin akaipa mgongo wa kuichagua, akautizama mji wa Madina Yathrib. Mji wa Yathrib vipi huko? Mtume akatulia zake kwa muda kidogo kusubiri apate kuona ni mji gani anaweza akenda akaingia. Habibul Mustafa akapata wanakuja watu kwa ajili ya kufanya ibada ya hija au kulizuru Alkaaba min ayi biladi mukhtalifa, katika miji yoyote ile tofauti, watu wanatoka wanakuja kufanya ibada zao Ya kulizuru Al-Kaaba katika mji wa Makka. Na hii ni qaida tokea wakati lilipoasisiwa na Sayyiduna Ismailu pamoja na baba yake Ibrahim. Watu wanakwenda kufanya hijra zao, wanalizuru Al-Kaaba kwamba ni nyumba ya kwanza iliyokuwepo katikati ya kitovu cha dunia. Kwa hiyo watu ilikuwa ni qaida yao, watu wa Madina, watu wa Sham, watu wa Basra, watu wa Iskandaria, watu wa South North, kote huko wote wanafika katika hii ardhi ya Makka, wanakuja wanafanya ibada zao. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati tayari ameshaletwa kuwa ni mtume, akaona kundi la watu linaingia katika ardhi ya Makka, wanakuja kulizuru Al-Kaaba. Mtume akaona watu wake wa Makka wanamkataa sana, itabidi ajenge uwenyeji kwa hawa wageni wanaoingia katika ardhi ya Makka. Mtume akamfuata mmoja katika wale wenyeji, yule bwana aliyeitwa akaita wenzake kuja kumsikiliza Habibul Mustafa Muhammad ibn Abdillahi sayyidil khalaiqi wal bashar. Mtume Muhammad baada ya kuwa anazungumza nao wale watu waliokuja pale, wale watu wakafanya ittifaq, kwa sababu Mtume alikuwa anawaita katika Uislam, yaduuhum ila ibadati llahi wahdah wa hiya alibadatu alislam, akiwaita katika ibada ya kumjua Mola mmoja tu, nayo ni ibada ya kuingia katika dini ya Uislamu. Mtume akawalingania watu wale kwa kadri ya haja na kadri ya uwezo wake Rasulullah, mpaka wote fabayauhu, wakamkubali Mtume Muhammad. Thumma ittafaqu maah, akisha wakaungana wakafunga mkataba baina yake na yeye. Huo ulikuwa ni awalu al-ittifaqu bainahu wa baina ahlu Yathrib, ilikuwa ni wa kwanza mkataba kufungwa baina yake na watu wa Madina. Lakini Mtume faarafa anna alqafilataini min biladi Yathrib lahuma almaraka, akafahamu kwamba makundi mawili haya yanayotoka katika ardhi ya Yathrib yana vita baina yao. Kafahamu kwa sababu Yathrib kuna makundi mawili, kuna kundi moja la watu wanaoitwa Khazraj na kundi jingine la watu linaloitwa Aus. Kwa hiyo makundi ya Khazraj na Ausi haya ni makundi ambayo yana vita, ni makabila tofauti. Na ilikuwa kabila la Khazraj, mtu anapozaa mtoto anamwambia ya bunayya anna Ausi hum aduwak, wale Ausi ni maadui zako na usiende ukawa karibu nao. Na mtu wa Ausi akipata mtoto anamwambia ya bunayya anna Khazraj hum aduwak, wale watu wa Khazraj ni maadui zako. Kwa hiyo watoto wanaozaliwa wanavishwa ubaya wa kuwachukia kabila la Khazraj, na watoto wa Khazraj wanavishwa ubaya wa kuchukia kabila la Aus. Kwa hiyo Mtume alifahamu makabila mawili katika mji wa Yathrib yana vita, na Yathrib ni mji wa Madina, yana vita kweli kweli makabila haya. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallama akatumia hikmatihi wa judihi wa karamihi wa fasahi, akatumia ufasaha wake, hikma zake, wema wake, akahakikisha kwamba makundi mawili haya yaliyokuwa yana chuki baina yao yanapatana. Huwa alhabibu almustafa, almuslimu akhu almuslim. Kama makundi mawili haya yamekubali kumuunga Mtume mkono, basi ikabidi Mtume ayawekee sawa haya makundi. Innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhwaykum. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fa aslihu baina akhwaykum, hawa waumini ni ikhwa, ni ndugu. Kwa hiyo litapotokezea kundi lolote lina vita na mwenzake, fa aslihu, yasuluhishwe makundi mawili hayo. Na huo ndo Uislamu mwema. Mtume aliposema almuslimu man salima almuslimu min lisanihi wa yadihi, Muislamu wa kweli ni yule anayemsalimisha Muislamu mwenziwe kwa ulimi wake na kwa mkono wake. Kwa hiyo Mtume makundi mawili haya kashaingiza katika dini ya kuijua dini ya haki ni Uislamu. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam alilolifanya ni kuyaunganisha kuwa ni kitu kimoja. Huo ndo Uislamu wa kweli. Uislamu wa kweli sisi hatuvutani wala kupigana vita. Uislamu wa kweli sisi hatutoani.
Uislamu wa kweli hatupigani kwa kukashifiana, na sote tunaombeana kwa Mwenyezi Mungu tufe tukiwa ni Waislamu. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Enyi mloamini, mcheni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumcha, na wala msije mkafa isipokuwa ni Waislamu. Kwa hiyo Mtume alikuwa ni mwenye kuyafanya makundi haya mawili kupatana. Huu ilikuwa ni bai'at al-uqbat al-ula, ilikuwa ni mkataba wa kwanza ambao ulifungwa baina yake na baina ya watu wa Yathrib. Wakarudi zao Yathrib, na Mtume alichokifanya kwa watu wa Yathrib ni kuhakikisha wale waliokuja katika ardhi ya Makka kufanya ibada au kulizuru al-Kaaba, wote wakirudi katika miji yao wakiwa ni Waislamu, watakwenda kuwafanya watu wote katika ardhi ya Madina wawe ni Waislamu. Na huu ulikuwa ni mkataba mwingine ambao Mtume kaufunga. Waliporudi watu wa Khazraj na watu wa Aus, wote wakenda wakahakikisha miji ile au watu wao wa makabilani mwao wote wanakuwa ni Waislamu. Na wama baqiya ahadun min buyuti al-Madina illa al-islam dakhaluh, haikubakia hata nyumba moja miongoni mwa nyumba za Madina isipokuwa Uislamu uliingia katika nyumba zile. Kwa hiyo Madina ikageuka sasa min dari shirki ila dari lislam, kutoka katika mji wa washirikina kuwa ni mji wa Waislamu. Kwa hiyo mkataba huu Mtume alifanikiwa sana. Sasa angalia mkataba wa pili ambao Mtume anafunga baina yake na baina ya watu wa Madina. Watu wa Madina siku hiyo wametoka wakiwa wamefurahi kweli kweli, wanakwenda kufunga mkataba wa pili na Mtume Muhammad katika ardhi ya Makka. Katika msafara huu wa watu wa Madina anotoka, kuna bwana mmoja anaitwa Abdullah ibn Jabir, au anamwita Jabir al-Ansari. Jabir al-Ansari akiwa na mtoto wake mdogo kabisa anaitwa Abdullah ibn Jabir. Ameongozana naye mtoto wake mdogo aende akafunge mkataba baina ya watu wa Madina na watu wa Makka, baina ya watu wa Madina na Mtume Muhammad katika ardhi ya Makka. Kwa hiyo Abdullah ibn Jabir al-Ansari wakatoka na kundi zima wakaelekea zao Makka. Walipofika wakaonana na Mtume Muhammad, wakaufunga mkataba huo, na Mtume kamwombea dua kijana huyu anaitwa Abdullah ibn Jabir. Na Abdullah ibn Jabir ni katika Abadila, Abdullah ibn Zubair, Abdullah ibn Jabir, Abdullah ibn Umar, Abdullah ibn Abbas, Abdullah ibn Awwam. Hawa wote ni katika Abadila, vijana ambao walijulikana kwa majina haya, walikuwa ni hatari sana katika elimu ya dini. Abdullah ibn Mas'ud walikuwa ni hatari kweli kweli. Kwa hiyo na yeye alikuwepo wakati kundi linarudi lile. Njiani kuna mtu mmoja akawa anatembea kwa miguu, alikuwa akiitwa Jabir al-Ansari. Alikuwa akitembea kwa miguu kutoka zake Makka anaelekea zake Madina. Wakati mkataba huu wa pili uliofungwa, ilikuwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameshaupokea mji wa Madina na kasema ataingia katika ardhi ya Madina, na akifika huko katika ardhi ya Madina, an yubayiuhu, wamuunge mkono, alla taktuluhu, wasimpige vita, alla yubghidhuhu, wasimuudhi, alla yukrihuhu, wasimkere, wa an yutbaa ma yuallimuhum, na halafu awafundishe au awafuate watu wa Madina yale ambayo watafundishwa na Mtume. Wasimudhi, wasimkere Mtume, wambaye na wakubali kumfuata Mtume kwa yale ambayo atawafundisha. Na wakakubaliana watu wa Madina na Mtume kwamba watampokea na wako tayari kumkaribisha katika ardhi ya Madina. Na ardhi ya Madina kuna historia kubwa sana. Kuna bwana mmoja anaitwa Zubair ibn Bata katika ardhi ya Madina kabla ya kuletwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu katika ardhi ya Madina kule kuna watu walikuwa ni Mayahudi wakifahamu habari za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pindi waliposikia maneno ya Nabiyullahi Isa, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, wa idh qala Isa ibn Maryam ya bani Israila inni Rasulullahi ilaikum musaddiqan bikalimat musaddiqan lima baina yadayya min at-taurat musaddiqan lima baina yadayya min at-taurat wa mubashiran birasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad falamma jaahum qalu hadha sihrun mubin. Isa aliwaambia watu wa ardhi ya Bani Israil, na watu wa Bani Israila wengi wao walikwenda kuishi katika ardhi ya Madina, yani Mayahudi wengi walikwenda kuishi katika ardhi ya Madina. Aliwaambia, inni rasulullahi ilaikum musaddiqan lima baina yadayya min at-taurat wa mubashiran birasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad, na ninakubashirieni baada yangu mimi atakuja mtume anayeitwa Ahmad. Kwa hiyo watu wa Madina miongoni mwao walikuwemo ni Mayahudi, walikuwa wakifahamu habari zote. Miongoni mwao kiongozi wao alikuwa akiitwa Zubair ibn Bata. Zubair ibn Bata anasema kulikuwa kuna nyota ambayo itaonesha mazazi ya mtume. Nyota hiyo ni nyekundu itakayotoka. Ikitoka nyota hiyo, basi maqrabatan mauludi rasulillah, yameshafikia zama za kuzaliwa kwa Muhammad. Na ilipoonekana nyota hiyo nyekundu, watu wa Maka, watu wa Madina walifahamu kwamba katika ardhi ya Maka tayari kuna mtoto kashazaliwa. Alitoka bwana mmoja akaenda zake mpaka katika ardhi ya Makka Mubaraka. Akifika katika ardhi ya Maka akamkuta mtu, akaona baadhi ya dalili, akawauliza watu wa Makka, ala tukhbiru anna fi hadhihi llailata almauludu nabii, hivi hamna habari kama katika usiku huu ni mazazi ya mtume? Watu wa Makka wakasema la, sisi hatufahamu. Wale wakamwambia kwamba kuna mtoto hapa katika nyumba ya mwanamke ambaye ni kizuka, au mwanamke ambaye kafiliwa na mume wake, lakini kaachiwa mtoto. Pale patakuwa pana mtoto kazaliwa, na huyo mtoto itakuwa ni ya nabii. Na kweli walipokwenda wakashuhudia hayo. Kwa hiyo Mtume Muhammad ilionekana ishara yake ya kuingia Madina wakati tu alipozaliwa yeye. Na mpaka mmoja akauliza, kwa nini huyu Zubair ibn Bata alikuwa akifahamu habari za Mtume, kwa nini hakuslimu? Ikasemwa kwamba lau aslama Zubair ibn Bata la aslama zawuhu min ruasai lyahudi, lau angelislimu Zubair ibn Bata, basi wale wenzake wote, viongozi wenzake wote walikuwepo chini yake wangelislimu na watu wa Mayahudi wote wakaslimu, kwa sababu kiongozi huyu Zubair ibn Bata wanamheshimu kweli kweli. Kwa hiyo watu wa Yathrib walikuwa wakifahamu habari za kuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo sasa watu huyu bwana anaitwa Jubair au wanamuita Abdullahi ibn Zubair au Abdullah ibn Jabir. Abdullah ibn Jabir ni mtoto wa Jabir al-Ansari. Naam, Abdullah ibn Jabir ni mtoto wa Jabir al-Ansari. Wakati huu katika msafara wanarudi zao Madina, ilikuwa ni mtoto mdogo Abdullah ibn Jabir. Jabir al-Ansari ilikuwa ni baba, alikuwa akitembea kwa miguu. Wakana yamshi bimishiyatihi, alikuwa akienda kwa miguu yake. Wakati anakwenda kwa miguu yake, kuna mtu kutoka mbele, qaidul jaishi, akarudi mpaka kwa Jabir al-Ansari. Ya Jabir al-Ansari, lima tamshi biqadamaik wa rahilataka bainak, vipi unakwenda kwa miguu na kipando chako kiko baina yako hapo? Faqala Jabir al-Ansari, sami'tu Rasulullahi yaqul man ghabbara qadamahu fi sabilillah harrama Allahu alayhi an-naru yawma al-qiyama, yoyote mwenye kuiruhusu miguu yake ingie vumbi kwa ajili ya Allah, basi mtu huyo ameharamishiwa moto wa Jahannam kesho Kiyama.
Man ghabbara qadamahu fi sabilillahi harrama Allahu alayhi an-naru, yule yoyote atakayeruhusu miguu yake iingie vumbi kwa ajili ya Allah, basi Allah huyo anamsamehe na anamtoa katika moto, anamharamishia kwake yeye moto. Unakwenda zako kusali sabilillah, unakwenda zako kwa miguu mpaka msikitini kusikiliza da'wa sabilillah, unakwenda kwa ajili ya kuwaokoa mayatima sabilillah, unakwenda kwa miguu kwa ajili ya kutoa sadaka sabilillah. Yote haya unaruhusu miguu yako ingie vumbi ili Mwenyezi Mungu akakuharamishie moto wake kesho Kiyama. Kwa hiyo hawa watu walipata mafunzo ya Mtume wakati Mtume hajaingia katika ardhi ya Madina. Mtume sallallahu alayhi wasallama baada ya muda huo, katika siku ambayo kashajua ni mji gani atakwenda kuhamia, faqama Rasulullahi amama ashabihi, Mtume akasimama mbele ya masahaba wake wote. Faqala lahum, akisha akawaambia, ya ashabi, enyi masahaba zangu, alaikum bituhajiri min biladi shirki ila biladi lislam, uacheni sasa mji wa huu wa washirikina, twende katika mji wa Uislamu. Nahnu nuridu lintiqal, tunahitaji sasa kuuacha alintiqalu min biladi shirki ila biladi lislam, kuondoka katika huu mji wa washirikina kwenda katika mji wa Uislamu. Wama albiladu lislami ya habiballah, sasa upi wa mji wa Uislamu ewe mtume wa Allah? Faqala rasulillahi hiya Yathrib, mji huo ni mji wa Yathrib. Kwa hiyo tuhameni hapa katika ardhi ya Makka, tuelekee zetu huko katika ardhi ya Madina, wenzetu wanatusubiri. Inna akhakum sabaru alaikum, ndugu zenu wanakusubirini nyinyi muende. Sabarukum, wanakusubirini nyinyi muende. Inna biha unasun yuhibbuna wa nahnu nuhibbuhum, hakika yake huko kuna watu wanatupenda na sisi tunawapenda. Twendeni Madina, tuwaache hawa watu wa Makka na mambo yao ya kikafiri kafiri na ushirikina. Watu wakasema walakinna nakhsha an alima hadha al-amru al-quraishu al-mushrikun, sisi tunahofia likaja likajulikana jambo hili na washirikina wa hapa Makka. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam hajiru sirran la ta'lamu ahadan min almushrikin, ondokeni siri kwa siri, asifahamu yoyote katika watu washirikina. Ikaanza ibada ya siri kwa siri kutoka katika ardhi ya Makka kuelekea katika ardhi ya Madina. Watu nyakati za kiza wanachukua wake zao, wanachukua watoto wao, mali zao, wote wanaelekea katika ardhi ya Madina. Na Mtume naye siku hiyo ilipofikia wakati wake sasa, akamwambia ya Aba Bakri la tahjur, usije ukatoka, fa innaka satabqi mai, wewe utabakia nami, wasatuhajiru mai, na utaondoka hapa katika ardhi ya Makka na mimi. La tahjur, usije ukaondoka. Wakati Mtume anaondoa watu siri kwa siri, leo utaondoka wewe, nenda kesho utaondoka wewe. Yuko msikitini anawaambia masahaba zake, kesho kutwa utaondoka wewe. Lakini alipofika kwa Abu Bakr as-Siddiq akamwambia, ya Abu Bakrin la tahjur, usije ukaondoka. La tahjur fa inna ma'aka ma'ak au fa innaka ma'aka ma'i, upamoja wako ni upamoja nawi, upamoja wako ni upamoja nami. Wasatuhajiru ma'i, na utaondoka pamoja nami, usije ukatoka na yoyote, waambie tu jamaa zako watoke. Fabaqat bishiddati lfarhi Abu Bakrin as-Siddiq, Abu Bakri akalia kwa shida ya furahi. Fabaka Abu Bakri bishiddati lfarhi, akalia Abu Bakri kwa shida ya ile furaha yake kwamba mimi ninatoka na Mtume, mai wa maa rasulillah, mimi pamoja na Mtume Muhammad. Abu Bakri akaambiwa na Mtume, istaiddu lisafar, jiandae kwa ajili ya safari. Kwa hiyo Mtume akamwambia Umar ibn al-Khattab, Umar utatoka kesho. Umar yeye akatoka mchana jua kali, akachukua virago vyake, kila kitu chake cha safari, akaelekea zake katika Darun Nadwa, nyumba ambayo humo wanapatikana washirikina. Fadakhala Umar fi Darun Nadwa wa amamihi al-Qurashi, Mbele yake akakutana na Makuraishi wote. Faqala Umar lilquraishi, Umar akawaambia Makuraishi, ayuha sudu lwujuh, enyi nyinyi nyuso korofi, ana akhruju min indi Madina, mimi natoka katika mji huu, yani ana akhruj wa saadkhulu fil biladi lmadina, mimi ninaondoka katika huu mji wa Makka na nitaingia katika mji wa Makka wa Madina. Man kana yuridu an yuyatima waladahu au yurammila zawjahu falyatba'ni wa min warai hadha alwad, yeyote anayetaka kumfanya mkewe kizuka, watoto zake mayatima, mama yake abaki bila ya mtoto, anifuate mimi nyuma ya hili jabali tu. Umar ibn al-Khattab anawaambia dhahiran shahira, man kana yuridu an yurammila zawjahu au yuyatima waladahu au yabqi ummahu bila walad falyatba'ni min warai hadha alwad, hili huu ulima huu nyuma yake tu hapo anifuate. Faqala alquraish baina yadayhim, wakasema Makuraishi miongoni mwao wenyewe, itba'uhu fa innahu Umar, mwacheni ni Umar huyo, mwacheni aende zake. Kwa sababu Makuraishi kila wakikaa wanaona watu wanapungua pungua tu Makka, wakasema Umar mwacheni aende zake, lakini watu wengine msimruhusu mtu kutoka. Sasa faalima alquraishi anna rasulallahi yuridu atahajjur. Sasa mtume wakafahamu Makuraishi kwamba mtume anataka kufanya hijra sasa ya kuhama mji wa Makka kuelekea mji wa Madina. Usiku wake kabla ya kuondoka kwa mtume, Makuraishi siku hiyo hawakupata usingizi isipokuwa wajue ni nini wamfanye Muhammad. Wakalala Makuraishi kidogo tu, usiku wakakutana katika Darun Nadwa wote. Darun Nadwa ni nyumba iliyokuwepo katika mji wa Makka ambayo hii walikuwa wakitumia Makuraishi kwa ajili ya kushauriana hapo kabla ya Uislamu na baada ya Uislamu. Wamekutana wote ndani. Munabbih, Nabbih, humo kuna Urwa ibn Zubair, humo kuna jambarika mkubwa Abul Hakam ibn Hisham, humo kuna Walid ibn al-Mughira, Khalid ibn al-Walid, Umara ibn al-Walid. Hawa wote ni Makuraishi katika Makuraishi vigogo vigogo, walikuwa wamekutana katika ilo jengo la Darun Nadwa. Wakaanza kushauriana, madha nafalu li Muhammad kabla an yuhajiru ila albilad akhar, nini tumfanye Muhammad kabla hajahama katika hii ardhi. Madha nafalu li Muhammadin kabla an yuhajiru fil biladi akhar, tumfanye nini Muhammad kabla hajaenda katika mji mwingine. Wakati wanashauriana, wakasikia mtu anagonga mlangoni. Faqalu man bilbab, wakasema sasa nani yuko mlangoni hapo usiku huu? Yule mtu alikuwepo mlangoni akasema rajulun min Najd, yuko mtu hapa mlangoni kutoka Najd. Mmoja katika miongoni mwa Makuraishi akasimama kwenda kufungua mlango aangalie huyo rajulun min Najd ni nani. Akifika anamuona mtu shakli yake si katika watu wa Najd. Kullama nadhartahu, kila alipokuwa akimtizama, shaklihi laisa min shakli ahlul Najd, kila akimtizama si mtu kutoka Najd. Akamuuliza unatoka wapi? Akamwambia ana min Najd, mi natoka Najd. Wa ana huna uridu an usharika ma'akum, mimi niko hapa nataka kushirikiana nanyi. Wakasema madamu umekuja kwa kuwa unataka kushirikiana na sisi juu ya jambo la kutaka kumuua Muhammad au kumfanya kitu chochote Muhammad, ingia. Yule bwana rajulun min Najd akaenda kakaa pembeni ya ile sehemu. Akiwa amekaa zake kule, yule rajulun min Najd, huku ushauri au huku mawazo yanaendelea kutoka, madha nafalu li Muhammad, tumfanye nini Muhammad? Faqama ahadun min alqurashiyi almushrikin, akasimama mmoja katika makuraishi wa kishirikina. Faqal, akasema nadhunnu, nadhani sisi, Na akhudhu Muhammad, tumchukueni Muhammad, thumma nukhrijuhu, akisha tumtoe, baidan min biladi hadha, mbali na mji huu, akisha kuangukia katika hiyo miji tutakayomtupa huko, la yajidu huna au la yajidu hunaka aljamaata wala ashabat, huko hatopata wa majamaa wala hatopata wa kuungamana naye. Kwa sababu hiyo atakufa tu Muhammad, kwa sababu hana ndugu. Sasa ule ni ushauri sasa umetoka, nini tumfanye Muhammad? Wakasikilizana ushauri ule, je, utakubalika? Faqama rajulun min Najd. Sasa yule rajulun min Najd akasimama akawaambia, bi'sa ma taqul, ni kitu gani unachokisema hicho? Wama hadhihi ra'yu, ni rai gani hiyo unaitoa? In kharajtumuhu kama taqulun, hivyo mnavyosema mumtoe Muhammad, hivyo mnavyosema kauli zenu za kumtoa. Ala tasmaa bihusni wa bijudi kalamihi wa ahsani qaulihi, hamkusikia maneno yake alivyokuwa mazuri na alivyokuwa jinsi alivyokuwa mzuri wa kuzungumza. Wallahi, mutakapomtoa la yajmaa Muhammadan jamaatan kabiratan au alkathiratan min alunas, atakuja kukusanya umma mkubwa, watu wengi. Thumma la yatuna, akisha watu hao watakuja hapa, sayaktulunakum, watakuja kukupigeni vita nyinyi nyote. Si rai hiyo. Rajulun min Najd amezungumza maneno mazito sana. Rai ile ikaonekana ni rai ya kipumbavu kweli kweli, ikavunjwa pale pale rai. Akasimama mtu mwingine, wa alayya ra'yun, minna rai, akasema qum, simama, sema useme rai yako. Akasema rai yangu, naakhudhu Muhammad, tumchukueni Muhammad. Tukisha kumchukua Muhammad, nabasuhu fi shajarin kadha, tutamfunga katika miti huko nje ya huu mji. La yajidu lmaa wala taama hunak, huko hatopata chakula wala kinywaji, kwa hiyo atakufa huko huko. Baada ya kuzungumza maneno yale, wakamtizama rajulun min Najd, na mara hii atasimama. Akasimama tena rajulun min Najd, faqala, akasema wama hadha lakum bira'i, wama hadha lakum bira'i, ni rai gani hiyo mnaitoa? La in abastumuhum kama taqulun, hivyo mnavyosema mumfunge kama mnavyozungumza kauli zenu za kumfunga huko mbali. Wallahi la kharaja kalamihi min warai judurani, maneno yake yatakuja kutoka nyuma ya kuta. Muhammad ana maneno makali, nyinyi lazima muzingatie, si rai hizo mnazozitoa. Ikawa ni mtihani mkubwa kweli kweli kwa watu wa pale. Rajulun min Najd ana fikra wadhiha, ana fikra zilizokuwepo wasia, fikra pana kweli kweli. Na rai hii ikaonekana ni ya kijinga, ikavunjiliwa mbalini. Muhammad kweli maneno yake yananata, yanafika mbali. Sasa nani atatoa rai? Mtu mwingine. Wakatulia. Baada ya kipindi kifupi, akasimama Firauni hadhihi al-umma, Abul Hakam Abu Jahli, akasimama mwenyewe. Faqala inna alayya ra'yun, mimi nina rai. Wama dhak, watu wakamuuliza ni rai gani ulionayo? Na akhudhu fi kulli kabilatin shabatan nu'tihi saifan wasitan wasima, mimi ninachokiona kwamba tuchukue katika kila kabila kijana, tumpe kijana huyo upanga. Thumma ba'da dhalik, akisha baada hapo, najma'uhum, tuwakusanye vijana wale, min babi Muhammad, katika mlango wa Muhammad. Wa idha kharaja Muhammada min amami babihi, atakapokuja kutoka Muhammad mbele ya mlango wake, fayadribunahu darbatan wahidatan fayatafarraka damuhu an kulli kabilatan, wampige pigo moja tu Muhammad. Kwa pigo hilo watakalompiga, damu ile ya Muhammad itakayoruka itaspridi katika kila kabila. Damu yake Muhammad itaenea katika kila kabila miongoni mwa vijana wale tuliowachukua katika makabila ya 12 ya Madina. Tuchukueni vijana 12 katika makabila 12 ya Makka, tukawakusanye katika ardhi katika mlango wa Muhammad. Atakapotoka tu usiku huu Muhammad, Wampige pigo moja, wakisha kumpiga pigo hilo, damu yake Muhammad itasambaratika katika makabila yote. Watu wake Muhammad hawataweza kusimama, watu wa Muhammad hawataweza kusimama kutetea hoja yoyote au kusema wakapigane na kabila fulani, kwa sababu makabila yatakuwa ni 12 yaliyomuua Muhammad. Kwa hiyo kabila moja hawatoweza kupigana na makabila 12 kulipiza kisasi cha mtoto wao aliyeuliwa. Munaionaje rai hii? Wakamtizama rajulun min Najd, anasemaje? Faqama rajulun min Najd, akasimama rajulun min Najd, thumma yanfiru ala Aba Jahli, akisha akakimbia mpaka kwa Aba Jahli, akampiga kamama, akamkumbatia, akamwambia hadha ra'yun, hii ndo rai. Kamkubali mwenzake. Na inasema kwamba huyu rajulun min Najd hakuwa ni mtu kamili, bali alikuwa ni shaitanu lainin, badala jasadihi min shaitani, amejibadilisha mwili wake kutoka katika ushaitani, wa badala thumma yuqabbilu au thumma yubaddilu jasadihi min albashar, alafu akaubadilisha mwili wake ukawa ni kama ni viumbe wa kawaida. Yani shaitani lainin amevaa vazi la kibinadamu ndo akaenda kutoa rai pale, wala hakuwa ni mtu kutoka Najd. Kwa hiyo akasema hii ndio rai ya sahihi, rai iafikiwe humu ndani na wala sioni rai nyingine. Rajulun min Najd anasema. Wakatoka hapo sasa, Munabbih Nabih akatoka hapo ndani yake Abul Hakam ibn Hisham, Aba Jahli akatoka ndani yake Walid ibn al-Mughira, akatoka Khalid ibn Walid, Umara ibn al-Walid, wote hao vigogo katika Makuraishi wakatoka. Lengo ni kwenda kuwakusanya vijana 12 wawape upanga, upanga ambao utatiwa sumu, ambao utamdhuru Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sikiliza maneno haya. Wakati Mtume yupo nyumbani kwake amekaa mwenyewe anasubiri tu wakati atakaoambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, sasa Muhammad toka. Yuko nyumbani kwake, anashuka Jibril alayhi salatu wassalam, ya Muhammad, ala ukhbiruk, sikupi habari? Akasema akhbirni, nipe habari hiyo. Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka au yukhrijuka au yaqtuluk wayamkuruna wayamkuru Allah wallahu khairul makirin. Unajua kinachoendelea huko kwa Makuraishi, wamepanga, walichokipanga ni kuja kukutoa katika huu mji wa Makka. Wamepanga wakuue Muhammad, wamepanga wakufunge mbali na hapa. Wana rai zao huko wenyewe, wanapanga mambo yao, lakini wallahu khairul makirin, Mwenyezi Mungu ni mbora wa kupanga kulikoni wao. Sasa tunachokitaka utoke usiku huu huu. Wao wameenda kukusanya vijana 12, wamewakusanya katika mlango wako. Utakapotoka Muhammad, khudh shay'an min at-turab, chukua sehemu ya mchanga, thumma qul, akisha sema maneno nitakayokufundisha. Ni maneno gani hayo? A'udhu billahi minash shaitani rrajim, Yasin wal Qur'anil hakim innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim tanzil al-azizir rahim litundhira qauman ma undhira abauhum fahum ghafilun. Laqad haqqa alqawlu ala aktharihim fahum la yu'minun. Inna ja'alna fi a'naqihim aghlalan fahiya ila al-adhqani fahum muqmahun. Waja'alna min bayni aydihim sadda wa min khalfihim saddan faaghshaynahum fahum la yubsirun. Qul hadha lahum.
Soma haya maneno kwao. Sayati alaihimun num, utakuja kuwapata wao usingizi. Sayanamun, watakuja kulala. Wala yukhbiru shay'an, wala wasipate habari yoyote. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuambiwa maneno yale na Jibril, Jibril akaondoka. Fadaa Rasulullahi Aliyul Haidar, akisha akamwita Mtume sallallahu alaihi wasallam, Ali, ya Ali, nam ala firashi, leo utalala juu ya kitanda changu. Wala yadhuru ahadan min alalami, hakitakufika chochote cha madhara hapo, lala najifunike katika shuka langu. Faaqbala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ila almadina, Mtume sasa akaondoka kuelekea zake Madina Yathrib. Akiwa yupo zake mlangoni sasa anataka kutoka, akauchukua mchanga akawakuta wale vijana wapo wameshakusanywa tayari, vijana 12. Mtume akasoma Yasini mpaka alipofika wajaalna min baini aidihim sadda wa min khalfihim sadda faaghshaynahum fahum la yubsirun, akawanyunyuzia mchanga ule, fahum la yubsirun, wakawa hawaoni chochote. Mtume akawapiga step mbili tatu, huyo kawaacha wakiwa wako chini ya mlango wa Mtume Muhammad. Mtume akatoka zake moja kwa moja mpaka kwa Abu Bakri Siddiq. Alipofika kwa Abu Bakri Siddiq akamwambia, ya Aba Bakri, min huna nakhruj, kuanzia sasa tutatoka. Kwa hiyo Abu Bakri akajiandaa na safari, akamwita mtoto wake Abdullah ibn Abu Bakri, utakuwa unatuletea taarifa katika ulima mmoja, Ghari Thauri, lilikuwepo nje ya Maka, uwe unatuletea habari kinachoendelea Maka. Alafu akamwita mtoto wake Asmaa binti Abi Bakri Siddiq, akamwambia, mtoto wangu utakuwa unaniletea chakula kule katika Ghari Thauri juu. Baada ya kuwapanga watoto wake wawili hawa vizuri, halafu akatoka zake Abu Bakr Siddiq akaacha kiasi cha pesa kidogo kabisa kumwachia baba yake ambaye alikuwa akijulikana kama ni Uthman ibn Quhafa. Akamwachia kiasi kidogo cha pesa Abu Bakri. Abu Bakri akaandaa safari yake kutoka yeye na Muhammad, akamchukua yule dalilu tariq, yani mwongoza njia, wakaenda naye mpaka alipofika njiani. Njiani walipofika wakakumbana na mtu, ya Abu Bakri Siddiq, ila aina tadhhaban, munakwenda wapi? Abu Bakri Siddiq anasema nakhruju min biladi alula ila biladi alukhra, tunatoka katika mji mmoja tunaenda katika mji mwingine. Wa man ma'aka ya Abu Bakri, uko pamoja na nani? Akasema hadha hadani yahdini tariq, huyu ni mwongoza njia na niongoza mimi njia. Yule bwana akajua annahu min dulali tariq au min adlali tariq, katika wale waongoza njia tu. Kumbe alikuwa ni mtu ambaye anaongoza watu, ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Huwa sayyiduna Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wasallam. Mtume na Abu Bakr as-Siddiq wakafika mpaka katika lile ghari Thauri, wakaingia ndani wakakaa humo. Wakati anaingia zake ndani, Abu Bakr as-Siddiq akalitizama vizuri pango kabla ya mtume kuingia, akaona sehemu za vitobotobo katika lile pango akaziba vizuri, akaona sehemu kuna mauzi ya bui yote akayatoa, alafu akasafisha vizuri, akaruhusiwa mtume kuingia apumzike ndani. Mtume alikuwa akachoka sana na safari ya usiku, akaamua kupumzika katika paja la sahibi yake Abu Bakr as-Siddiq. Haya ni mapenzi baina yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, yeye na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kesho Kiyama Mtume anamwambia Abu Bakr, awwalu ma yudkhilu aljannata yawma alqiyamata anta ya Abu Bakri. Kesho Kiyama mtu atakayeingia wa mwanzo peponi ni wewe Abu Bakr as-Siddiq. Takuwa ni wa mwanzo wa mwanzo atakaoingia peponi baada ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Huku taarifa Makka zikatoka kwamba Muhammad kashatoroka zamani Makka. Wakarudi tena wakiwa wamehumiwa Makuraishi, vijana tumewaeka pale. Vijana wanaamka amka asubuhi, wanaingia ndani, wanamkuta mtu kalala, wakajua kwamba hajatoka bado. Wakaona anachelewa, akaingia mpaka ndani, wakataka kumpiga, wakasema kabla kumpiga tufungue kwanza nani. Wakifungua wanamuona Ali Wakamwambia, aina Muhammad, yuko wapi Muhammad? Akamwambia, wallahi anna rasulallahi qad kharaju mundhu tilka lailata albariha, Mtume ameshatoka kutoka usiku wa jana. Ikapelekwa taarifa kwamba Muhammad tumemkosa, hatujampata. Wakakasirika kweli kweli Makuraish, wakatangaza sasa, yoyote yule wakasema man laqiya Muhammadan au man yati Muhammadan fil biladi Makka, atakayemleta Muhammadi katika mji wa Makka, in kana hayyan au mayitan, ikiwa hai au lahu asharatan min ahmari naqa, tutampa ngamia 10 wekundu. Na ngamia mmoja mwekundu wakati huo ilikuwa ni sawa na Mercedes Benz la sasa hivi, gari kubwa nzuri kweli kweli. Kwa hiyo imetangazwa kwamba atatolewa ngamia 10, atapewa mtu huyu. Watu kaanza kibarua cha kumtafuta Muhammad popote alipo. Kumbe mtume yupo katika ghari Thaur. Kuna bwana mmoja anaitwa Suraka akawa anazifuata njia, huku akiwa anazijua njia hizi itakuwa ndio Muhammad. Wakazifuata njia mpaka wakafika katika pango. Katika lile pango Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya kujua kwamba mtume Muhammad yumo ndani na Abu Bakri kipenzi chake yupo ndani, akajalia pale hamamatan, njiwa kaja kataga katika pango lile mlangoni, halafu akawajalia mabuibui kufanya nyuzi zao, kutengeneza nyuzi zao katika ule mlango wa pale. Allahu akbar! Ilikuwa ni habari kweli kweli nzito. Walipofika wale mabwana wakichungulia ndani, wanasema itakuwaje hapa mtu aweze kuja? Wangelikuwepo watu humu ndani, bila shaka wangeliondoa hizi nyuzi za mabuibui, na huyu njiwa aliyetaga hapa asingekaa kataga. Inaonyesha hapa hawakupita, hawakuingia humu ndani. Abu Bakri akitizama nje, fabaka, akalia Abu Bakri, chozi lake likamwangukia mpaka Mtume katika paji la uso. Akishtuka Mtume kwa chozi la Abu Bakri akamwambia, nini Abu Bakri kinachokuliza? Wama yubkika ya Abu Bakri, kinachokuliza nini? Abu Bakri anasema, wallahi lau nadhara ahaduhum, mmoja wao tu pale akitizama min qadamihi, katika miguu yake, la yarana, watakuja kutuona Mtume wa Mwenyezi Mungu, watatuona. Lau nadhara ahaduhum min qadamihi la yarana, mmoja wao akija akatizama vizuri pale watatuona. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, la tabki inna Allaha ma'ana, usilie Abu Bakri, hakika ya Allah yuko pamoja nami. La tahzani inna Allaha ma'ana, usilie Abu Bakri, hakika ya Allah yu pamoja nasi. Abu Bakri akapata faraja, wale wakaondoka. Mtume akaendelea kulala katika paja la Abu Bakri as-Siddiq, huku watu wanaendelea kumtafuta popote Muhammad atakapopatikana. Huku anakuja kijana Abdullah ibn Abu Bakr as-Siddiq anakuja kuleta habari, e bwana Abu Bakr, ya Rasulullah, huko mjini Makka sasa hivi mmekuwa mnatafutwa ajabu ya Mungu, mnatafutwa kweli kweli. Ala, tunatafutwa? Naam, tunatafutwa. Kwa hiyo pale habari zinakuja, Abdullah ibn Abu Bakr anawapa zile communication au information zinazoendelea huku Makka ili wapate kujiokoa na ni njia gani wazitumie mpaka kufika Madina. Na Asmau bintu Abi Bakri anakwenda zake mpaka juu, na wakati huo alikuwa ni hamila, ni binti ambaye ni mjamzito. Anapanda zake mpaka juu ya ulima kulifuata Ghari Thaur ili akampelekea chakula Mtume pamoja na baba yake. Akifika chini ya ulima pale, anachukua vitambaa vyake anavichana, analifunga tumbo lake Bibi Asmau binti Abu Bakri ili lisimtese akiwa anaparamia ulima. Akifika juu kule, anaonekana kafunga vitambaa viwili katika tumbo lake. Mtume akamuuliza, wamatilqa nitaqaini, vipi vitambaa hivyo? Akasema, ahmilu, haya ninabebea tumbo langu hili, ahmilu hamilati, hivi vitambaa vinanizuia mimi katika ubebaji wangu vizuri hili tumbo langu, ili nikipanda juu nipande kwa uzuri. Mtume akamwambia, anti dhati nitaqaini fil janna, wewe utaitwa mwanamke wa vitambaa viwili kesho Kiyama, peponi utaingia kwa sababu ya vitambaa vyako viwili hivyo. Unafanya hivyo liajli wa abik, Mimi na kwa ajili ya baba yako. Anti dhatin nitaqaini fil janna, wewe ni mwanamke wa vitambaa viwili kesho Kiyama. Aliporudi kwao Bibi Asmau binti Abi Bakri, mara ukaja msafara mkubwa wa Makuraish katika nyumba yao. Walipofika akapiga hodi, akatoka Bibi Asma. Akaulizwa Bibi Asma, aina abuku, yuko wapi babako? Akasema la aarif, sijui. Wallahi Aba Jahli fayadhribuha dharbatan wahidatan, akampiga pigo moja tu, hata tasilu damu, mpaka ikawa inachuruzika damu kutoka katika sikio lake. Kampiga bao moja. Na watu walikuwa wana mikono mizito, ukipigwa kama umepigwa kipande cha chuma. Bibi Asmau binti Abi Bakri kwa kumwokoa Mtume na baba yake akasema sijui wako wapi, akampiga pigo moja tu, alafu akamwachia peke yake. Allahu akbar! Wanamnusuru Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hawa ni katika watu wa peponi kabisa, watu wa peponi. Inna akhaka alhaqa man kana ma'ak, ndugu ya kweli yuko pamoja naye. Wa man yadhuru nafsahu liyanfaaka, anaidhuru nafsi yake kwa ajili ya kukunufaisha wewe. Na hawa wamedhuru nafsi zao kwa ajili yao. Hawa ndio ndugu wa kweli. Mtume baada ya masaa mawili kukaa katika lile pango akatoka zake, wakaelekea zao Madina sasa kwa ajili ya ziara. Tuishie hapa, tuje tuone njiani Mtume anaelekea vipi katika ardhi ya Madina, na huko Madina atakumbana na nini au njiani kumetokezea nini. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum fayafuzal mustaghfirin wa ya najata taibin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.